Wakaazi wa eneo la Kinamba kule Naivasha walizua rabsha na kusimamisha mradi wa ujenzi wa zahanati ambao ulifadhiliwa na hazina ya CDF, wakimshutumu mbunge wao kwa kunyakua kipande cha ardhi ambapo zahanati hiyo inajengwa. Mwanahabari wetu Jeff Kirui na maelezo zaidi.
Ukistaajabu ya Musa utaona ya Firauni. Wazee hao wengi wao wajane waliandamana wakipinga ujenzi wa zahanati unaofadhiliwa na fedha za ustawishaji wa maeneo bunge, yaani CDF. Ghadhabu yao kuu ikielekezwa kwa mbunge wao John Kihagi wanayemshutumu kwa kunyakua kipande chao cha ardhi. Walizua sokomoko katika barabara ya Naivasha Kinangop wakitishia kutembea uchi ili lalama zao zifike kwa wenye mamlaka wanaohusika.
Sasa huyu mheshimiwa wetu ni mzuri na hakuna mtu anakataa hospitali, lakini anunue shamba ya kujenga. Hata yeye yuko na shamba hapa, anaweza kwenda kujenga kwake, lakini sio hapa. Furthermore, hii shamba iko na caution kotini. Ameingiaje na kuanza kufanya ujenzi? Yeye ni mheshimiwa ambao ni wa kutengeneza sheria, lakini anavunja sheria. Sasa anastahili kuwa mheshimiwa?
Kundi hili la wanachama wakuzaji wa Pareto wa eneo la Karati Kaskazini wanadai kuwa mbunge huyo anafanya ujenzi bila idhini yao na vilevile kinyume cha tahadhari ya Wizara ya Ardhi.
Sisi ni wamama wasee na anaona ati atatuweza, lakini Mungu iko na akafanya vibaya kwa sababu hii mjengo amefanya siku ya holiday, siku ile anajua hakuna ofisi imefunguliwa. Kwa hivyo sisi tunataka tusaidiwe, hata Uhuru ajue hiyo maneno, ate hawa tunasagua ndio wananyakua vitu ya wale haina nguvu.
Hata hivyo, afisa wa CDF ametetea mradi huo akisema utawafaidi wakazi, hasa kuimarisha sekta ya afya katika eneo. Kwa wakazi hao, muhimu kwao ni kupata fidia kabla ya ujenzi kuendelea. Jeff Kirui, KTN News.